Waheshimiwa wanachama wenzangu na wanachama wenzetu maeneo yote ya Tanzania, naomba nihitimishe kusema kwamba pamoja na kupeleka malalamiko yetu kwenye ofisi ya msajili wa vyama, tunaamini haki itatendeka, kwa sababu wao ndio walezi wa vyama. Ili vyama vilinde na kuheshimu katiba zao, zilinde na kuheshimu kanuni zao, zilinde na kuheshimu taratibu na miongozo waliowekeana. Ofisi hii ina wajibu mkubwa sana wa kwenda mbele kuhakikisha haki tunayoidai wanachama wa The Civic United Front, basi haki hiyo tuweze kuipata. Hakuna mtu, haijawahi kutokea katika historia ya chama chetu mtu akashinda uchaguzi kwa kubumba kwa kiasi hiki. Haya ni mazingaumbwe tu yametokea kule Ilolangulu, lakini kiukweli ni kwamba profesa hana uhalali wa kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Tunaomba haki itendeke, lakini tunamuomba pia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba mwenyewe. Tunajua kuna watu wamekuzunguka, lakini sisi pia ni vijana wako, na wewe unajua ahadi yetu, agano letu ni kukupigania chama chetu bila ya kumwonea haya mtu yoyote. Akikosea yoyote kuvunja utaratibu wetu, tutamwambia katika lugha inayostahiki, inayostahili. Tunakuomba mzee wetu, tunakuomba sana, tunaiomba familia yako kwa kulinda heshima yako, kwa kulinda heshima ya familia yako na watu wote wanaokuzunguka, utuachie chama chetu, utuachie chama chetu ili tuweze kujipanga, kwa sababu demokrasia, mahitajio ya siasa za leo hayahitaji mtu kama Profesa Lipumba. Umeshindwa kutuvusha ukiwa na miaka 45, kijana. Leo profesa mwezi wa sita, tarehe 2 mwezi wa sita anatimiza miaka 73. Tarehe 6 mwezi wa sita, kumradhi, tarehe 6 mwezi wa sita, tarehe 6 Juni, maana amezaliwa tarehe 6 Juni 1952. Kesho kutwa mwezi wa sita anatimiza miaka 73. Ni mtu mzima. Mikiki mikiki ya siasa huiwezi, na wakati ushakupita. Hatutaki wapambe wako uliwe kidemokrasia. Waheshimiwa wanachama wenzangu na wanachama wenzetu maeneo yote ya Tanzania, naomba nihitimishe kusema kwamba pamoja na kupeleka malalamiko yetu kwenye ofisi ya msajili wa vyama, tunaamini haki itatendeka, kwa sababu wao ndio walezi wa vyama. Ili vyama vilinde na kuheshimu katiba zao, zilinde na kuheshimu kanuni zao, zilinde na kuheshimu taratibu na miongozo waliowekeana. Ofisi hii ina wajibu mkubwa sana wa kwenda mbele kuhakikisha haki tunayoidai wanachama wa The Civic United Front, basi haki hiyo tuweze kuipata. Hakuna mtu, haijawahi kutokea katika historia ya chama chetu mtu akashinda uchaguzi kwa kubumba kwa kiasi hiki. Haya ni mazingaumbwe tu yametokea kule Ilolangulu, lakini kiukweli ni kwamba profesa hana uhalali wa kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Tunaomba haki itendeke, lakini tunamuomba pia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba mwenyewe. Tunajua kuna watu wamekuzunguka, lakini sisi pia ni vijana wako, na wewe unajua ahadi yetu, agano letu ni kukupigania chama chetu bila ya kumwonea haya mtu yoyote. Akikosea yoyote kuvunja utaratibu wetu, tutamwambia katika lugha inayostahiki, inayostahili. Tunakuomba mzee wetu, tunakuomba sana, tunaiomba familia yako kwa kulinda heshima yako, kwa kulinda heshima ya familia yako na watu wote wanaokuzunguka, utuachie chama chetu, utuachie chama chetu ili tuweze kujipanga, kwa sababu demokrasia, mahitajio ya siasa za leo hayahitaji mtu kama Profesa Lipumba.